Yaani mimi kwa timu yangu Mlandege, mimi nataka Yanga Afrika.
Kwa nini?
Ili yani kwamba wajue kwamba mpira Zanzibar ni upo, ni wachezaji wapo na wanataka kuendelea kimpira zaidi, kwamba tusichukulie tu ni bwana saizi wanacheza Yanga, wanacheza Simba nini. Tunao wachezaji ambao wana uwezo zaidi pia,
Unadhani utatoboa mbele ya Yanga kwenye nusu fainali?
na uhakika 100%. 100%. Kama nimewafunga basi Yanga, kwa sababu timu yangu hasa nikwambie ukweli, kila tukicheza na timu kubwa kwetu sisi ndo tunasikia furaha. Nikupe mfano mechi moja ambayo tulioanza sisi na ya Azam. Ni mpira uliona vipi wewe mwenyewe?
Kabisa, mzuri kabisa.
Uliona mpira uko vizuri zaidi eh? Basi sisi Yanga tunawafunga. Kama sio goli moja basi hata kwa penalti. Ili kombe Mapinduzi. Tumetoka wapi mwaka jana? Ni nani? Si ndio ni sisi. Basi ujue na hii mwaka huu ni wetu. Mungu atatujalia inshallah na tutawafunga. Atake kuja mbele iwe Yanga, iwe Simba. Sisi tuko vizuri. Kocha na wasaidizi wake wao ndo ambao wanokaa wanaongelea kuhusu mchezaji gani aanze au asianze. Ila sisi kama sisi wapenzi, sisi tunataka labda naweza nikakwambia bwana aanze huyu, aanze huyu, aanze huyu, aanze huyu. Lakini kuna kamati. Kamati iache kuwa kamati. Sisi washabiki tutaangalia uwanjani nani kaanzishwa, nani hajaanzishwa, na mpira unapoanza tunaweza tukabia zoko bwana kocha au wasaidizi mchezaji huyu hatumtaki, tuingizeni mchezaji fulani. Yule kishachoka au hajachoka. Lakini mpira mafundi wenyewe kama mafundi tuache kuwa na mafundi wao wenyewe na ufundi wao.
Upo na gwiji la soka hapo.
Ndiyo niko naye,
Na kuna tetesi ambazo wakati anakuja Mlandege zilikuwa zinazungumzwa.
ni kwa sababu huyu nilicheza naye mimi mpira. Nimecheza naye mpira sana na namuelewa vizuri. Ila ndo kama unavyoona naye hapa, katoka huko kacha watu wote kanifuata ni mimi. Na kwa sababu mpaka yeye pia anaweza kaniuliza mimi, bwana leo katika mpira wangu kitu gani ambacho kina mapungufu kwangu? Kwa hiyo mimi nina ushauri wa kumwambia, ndio maana akanifuata. Kwa hiyo mimi huyu lazima nimpe ushauri wangu, ni kama ni player mwenziwe before. Kuna watu hivi wanavyoniangalia hivi ninavyokuambia, wanajua mimi ni nani. Wasionijua ndo hawanijui. Ila huyu ndo maana kanifuata. Ila mimi nitamwambia kuna kitu fulani jiongeze au ongeza juhudi kitu fulani ili timu iwe na mafanikio zaidi. Ndio tunafurahi.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea wakati anakuja Mlandege, kinazungumzwa na upande wa pili.
Aha.
Sijui uliwahi kukisikia?
Sijawahi.
Ama sijui kachukuliwa kimabavu, sijui namna gani vipi.
Hiyo. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kwenye mpira hakuna kikwazo ambacho hakiwezi kutokea, ni hasa kwenye mipira. Mimi mwenyewe ni player, naongea hichi kitu. Unajua timu zina ushabiki, ukinzani, si ndio? Kwa hiyo huyu kutoka kule kuja hapa haiwezi kutokea mtu hata mmoja bila kufanya fitna. Fitna lazima zikuwepo. Kwa hiyo hiyo yeye mwenyewe mchezaji ndo anajua na uongozi wake ndo unaojua. Ila katika uongozi naamini hawezi kusema kiongozi yeyote atakayeongea maneno ya bla bla, kwa sababu sheria za mpira anazijua. Na ingelikuwa huyu kachukuliwa kimabavu, msingemwona mpasa hivi. Hizo ni bla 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 bla. Kama sisi washabiki, mimi sasa hivi nishakuwa mshabiki, ni mchezaji lakini nishakuwa mshabiki. Kwa hiyo mimi naweza nikasema vipi? Awe hapo ya kawaida.
Sawa, kuna sawa.
Unafahamu eh?
Sasa hivi mashabiki wa Mlandege sio vile ambavyo tumewazoea kama misimu iliyopita, yani kuja kwa wingi.
Ndio.
Una lipi la kuambia sasa mashabiki wenzao? Mmetinga kwenye hatua nusu finali.
Unajua mitihani ipo. Kama wewe mimi ndo tushakutana ni mshikaji wangu, au sio?
Ndio.
Lakini naweza kuomba kitu kimoja. Unaweza ukanizunguka dakika mbili tu ukanisema kwa mtu mwingine.
Kabisa.
Alafu baadaye ukarudi kwangu ukajifanya wewe ni mtu ambaye mwema kama ulivyokuwa mwanzo.
Kabisa.
Lakini sio kweli. Una unafiki wako. Kwa vitu kama hivyo naweza kuomba vipi?
Vipo ambavyo watu wanazunguka hivi, nyoka atabaki kwa nyoka, jongoo atabaki vile vile kwa jongoo. Kwa vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo hivyo msichukulie ile bla bla, zipo maneno bla bla, yani nene bwana yule achana naye, yule hivi, lakini mwisho wa siku yule achana naye unakuja kwa yule yule achana naye.